Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mjini Mombasa yamelalamika kuwa wakaazi wa Mombasa hawajahusishwa katika utendakazi, haswa katika usafiri, ikiwemo swala hili la SGR.
Bi Miraj Abdillahi ambaye ni mwenyekiti wa shirika la Counties Action Network amesema kuwa swala lolote linalohusu wananchi halifai kupitishwa bila kuhusisha wananchi wenyewe, almaarufu public participation.
Basi sisi hatupingi kwa sababu twapinga. Twapinga kwa sababu tuliamka asubuhi na mapema mwaka wa 2010 tukaipigia katiba ya Kenya kwa sababu ya kipengele kimoja tu, kipengele kilichosema hakuna maamuzi serikali itayafanya bila kumuhusisha mwananchi wa kawaida. Public participation clause ndio imenileta mimi hapa kama Miraji binti Abdillahi. Sisi wa pwani si wanyonge, Bwana Rais. Sisi wa pwani si watumwa. Sisi tuliupigania ukombozi wa taifa la Kenya, lakini leo umekuwa watucheza shere. Rais, twakuambia tunyamazie. Kuna taasisi nyingi umeziweka, lakini taasisi zote ushazing'oa meno. Hivi wewe wajua tukitoka hapa baada ya kupiga kelele tutakimbilia kotini? Umekeuka masharti ya koti, sio mara moja, sio mara mbili, lakini hatutachoka kwa sababu katiba imetuambia tukikosewa heshima tukimbilie kule. Sisi tutakimbilia.
Mwenyekiti wa chama cha Tarein cha jamii ya Mijikenda, Bwana Peter Pondo, pia alikemea agizo hilo.
Tunasema enough is enough. Umefikia wakati tutasimama na kwamba umoja huu ambao umenoa nanga ni kuhakikisha kwamba haki ya mpwani, haki ya Mkenya imepata kutimia kikatiba ama kutumia sheria za Kenya. Kwa hivyo tunasema ya kwamba ikiwa ile msimamo wao wa kuweka zile sahihi utaendelea Jumatatu, sisi pamoja na wenzetu hatutaacha kuenda kutafuta haki katika koti yetu, katika umoja wetu kama wapwani. Mungu awabariki sana.
Ibrahim J ambaye pia ni mtetezi wa vijana Mombasa amekemea swala hili akiomba vijana kuhusishwa kwani wao pia wana mchango.
Kesho tutaenda kotini kudai haki yetu kwa sababu one, it is unconstitutional and illegal kwa sababu there is no public participation. Ya pili, it is unconstitutional kwa sababu sisi kama vijana leo kesho tutakosa kazi, tunaenda wapi? Kwa sababu saa hii SGR yenyewe imetumaliza kiuchumi kama watu wa pwani na watu wa Mombasa. Na ingine kuongezea, tangu itengenezwe SGR is a loss making entity.
Mashirika hayo yanatarajia kuwa matakwa yao yatatimizwa, la sivyo wameapa kuwa wataenda kotini. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Christine Kilei.